Ni aje, ni aje, ni aje ndugu zanguni wa YouTube. Ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena katika jamii yetu ya YouTube ili tuweze kupeana, si unajua mavitu, si unajua tuweze kuzidi kusonga zaidi kimziki na kuzidi, si unajua, kukua kwa pamoja ili tuweze bwana kufurahisha ulimwengu bwana katika, si unajua, kipaji ambacho alitupa Mwenyezi Mungu cha kupiga mziki. Sasa bila kuchukua ni muda wenu, kwanza nilikuwa nataka niwashukuruni ndugu zanguni kwa kusupport yenu kubwa ambayo mnanipa, kusubscribe, kucomment, unajua na kushare kwa watu wengine ili channel yangu izidi kukua, kwa sababu na nyinyi mnaofanya hivyo ndio mnanipa moyo ili na mimi nizidi kufanya video nyingi zaidi. Na nashukuru zaidi pale mnapoacha request zenu kusema bana tuletee kitu na hiki na hiki, na mimi ndo napata content za kusema okay, ndugu zangu wanataka hivyo, wanataka vile. Kuna mtu aliniomba kwa mara nyingine tena ili niweze kufanya video ya jinsi ya kupiga bar chord. Kwa hiyo nikaona nilipitie tena, yani kwamba ni jinsi gani mtu anaweza kujifunza kupiga bar chord, kwa sababu unapojifunza gitaa unaanza na hizi open chord, lakini ukitaka katika kwenda katika ulimwengu wa bar chord vitu kama hivyo rahisi tu, inatakiwa ujue bar chord, lakini unaanza wapi kujifunza? Ni njia gani rahisi? Hasa hii hapa njia rahisi ya kuweza kujifunza kupiga hizi zote bar chord. Kitu cha kwanza muhimu kwanza ni kwamba kama wewe unaweza kuipiga A minor kama hivi, ngoja nije karibu kwanza ili niweze kueleza. Kama unaweza kuipiga A minor na unaweza kuipiga E major, E major na A minor, basi kitu ambacho utakachokifanya, kwa sababu unaona kidole hapa cha mwisho hiki cha nne sikitumii katika kupiga hizi kodi mbili. Sasa inabidi ubadilishe jinsi unavyoshika hizi kodi mbili, uanze kushika A minor kama hivi na ushike E major kama hivi, au zote zifanye minor minor na major major. Kuna A minor uishike hivi, alafu na E minor uishike hivi, sababu E minor unakuwa unatumia vidole hivi viwili vya katikati, E minor, alafu A minor unakuwa unatumia hivi na unashika hivi. Kwa hiyo sasa hivi unakuwa unatumia hivi vidole vya viwili vya mwisho kushika E minor hivi, alafu unatumia hivi vidole viwili vya mwisho na hiki cha pili kushika A minor. Hizo ni kwenye minor. Ikija kwenye major, A minor, A major unakuwa unaishika hivi na vidole vitatu, alafu E major unakuwa unaishika hivi. Kwa nataka kubadilisha sasa hivi. A major unakuwa unaishika, unajifunza kuishika kidole hiki kimoja kinashika hizi tatu. Unaona? Kwa hiyo lazima ufanye mazoezi kidole hapa kukiminya hivi ili kiweze kushika hizi nyuzi tatu hizi. Kama uwezi hivyo basi unashika na vidole hivi vitatu. A major. A major unaweza ukashika hivi au ukashika hivi. Umeshika hizi nyuzi hizi kwanza ya pili, ya tatu na ya nne kwa pamoja. Alafu unaanza kupiga kwanza ya tano. Kuna kidole hapo nimekikunja akishiki. Unaona? Au ila nachokitaka ni hiki kidole hiki cha kwanza kiwe huru katika hizi kodi zote tunazopiga za hapo mwanzo, usishike kitu. Na ukija kwenye E major uipige hivi. Kishike kitu wala nini. Sasa na hapa sasa ukitaka kufanya mazoezi ya kupiga bar chord, tufanye kwa mfano kama A minor, ushaanza kuianza kuipiga hivi. Yaani ni kama hiki kidude hiki hapa cheupe umekitoa, umeweka hiki hapa kije kukushikia. Vile vile tuko katika A nini? A minor. Kwa hiyo tumechukulia mfano kama hiki kidude hapa kilichoshika hizi nyuzi hakipo. Kwa hiyo inakuwa umeshika hivi. Ile A minor na E minor na E minor inakuwa ikiwa A major unakuwa unaishika. Kumbuka hiki kidole cha kwanza kimekushikia hiki kidude hiki cheupe, ndio Ndio umekibadilisha kwa mfano, ndio unafikiria hivyo ndio kimeshika nyuzi zote, na huko juu tena kinabaki pale pale kimeshika, afu E major na kunashika. Sasa napokitaka kuja huko sasa ndio unavivuta kwa pamoja hizi hapa tatu. Kwa mfano kama hapa A minor, alafu unakuja A sharp minor. Yaani kila kitu kilivyokuwa zilivyopangana unapandisha kwa pamoja kila kitu hatua moja. Kumbuka vyote hapa vyote vimepishana kila kitu katika hivi hapa viko katika hii hapa fret yake, na ipo katika fret yake, na hii katika fret yake. Hata ukipandisha juu hapa, iki cha kwanza kinakuwa kinashika zote nyuzi tano kwa pamoja, alafu hiki kidogo kinakuja kinashika katika hii fret ya pili hapa, na hivi viwili vinashika katika fret nyingine, na kwa hivi. Unaona? Unaona? Na alafu napandisha tena inakuwa B minor, C minor. Unaona? Yaani zote, yani wote inabidi tu ujue majina ambayo yapo katika, kama hii hapa si E, lazima ujifunze kujua hii ni E, sorry, hii ni A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, G, sorry, F, F sharp, G, G sharp, na tena kwenye A. Ukimaliza ukipandisha ndio vile vile unaanza tena upya A, A sharp, B, C. Ukishajua news kujua majina, basi mtu akisema nipigie A sharp minor, unajua kwamba hii ni A sharp, na unajua kama jinsi A minor inashikwa, unapandisha tu hapo, inakuwa A sharp minor, inakuwa B minor, inakuwa C minor, C sharp minor, D minor, hii hapa D minor ni sawa sana hii D minor, D sharp minor, E minor, hii hapa E minor sawa sana hii E minor, F minor, F sharp minor, G minor, G sharp minor, back to A minor. Ona zinafanana kwa kutumia ile tekniki tu hapo. Ukiwa katika major napo kitu unachokuwa unakifanya ndio vile vile unakuja katika kama nilivyoonyesha hivi. Unaweza ukapandisha kaja hapo. Unaona hivi? Ila mimi napendelea ile ule mfumo niliokuonyesha kushika 3 na 1. Unapandisha tena vile vile. Unapandisha, unapandisha, unapandisha. Kutokana na kodi unaitaka inakuwa E, F, F sharp, G, G sharp, A tena, A major, O. Hiyo ni kwenye nyuzi ya tano. Tunakuja kwenye nyuzi ya kwanza sasa kwenye katika ile E, E minor. Hivi. Kumbuka kidole cha kwanza kimekushikia hapo. Ukitaka kufanya, kumbuka kutoka kwenye E minor unaenda kwenye F minor, unakuja tunapandisha vile vyote. F minor, F sharp minor, G minor, G sharp minor. Sijui kama unaona jinsi nimeshika. A minor, hii hapa hii. Sasa na hii hapa. Sasa na hii hapa. Unaona hapa A minor. Sorry. Inakuwa A sharp minor, inakuwa B minor, C minor, C sharp minor, D minor, D sharp minor, again kwenye E minor. Sasa na ukitaka ikizikiwa katika major, unakumbuka unaweka E major unaishika hivi. Kwa unakuwa tena unaweka chini, inakuwa F major, inakuwa F sharp major, inakuwa G major, G sharp major, inakuwa A major, A sharp major, B major, C major hadi kuendelea. Hii C major sawa sana hii C major ambayo unaishika hivi, unakuwa unaishika katika bar chord. Lakini mfumo wake ni vile vile unavyoanzia hapa katika E major au E minor. Kwa hiyo mtu akikwambia shika A major, A major, unajua tu kwamba hii ni E ikiwa wazi, inakuwa F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C kuendelea mpaka huko juu. Kwa mtu akisema G A, unajua A, samani A iko kwenye fret ya 5, 1 2 3 4 5 A. Alafu A unakumbuka hapa E note ilipokuwa ndo Unaposhika kidole ndio kinaposhika kila kitu. Hilo hapo likumbuka. Mtu akisema kwenye G, kumbuka G tunaishika hivi siku zote kama hivi. Mtu akisema shika G bar chord, ile hapa hii G root ilipokuwa ndio kile kidole kinapoanza kushika kila kitu tap. Alafu sasa unafanya ile shape ya E, inakuwa G major, G sharp major, A major. Unaona? Hadi kuendelea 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 kuendelea. Na hii somo hapo limekuonyesha jinsi ya kushika bar chord, yani inabidi tu ujue utofauti kati ya major na minor. Unajua kama hii hapa nikishika hivi, nisiposhika kitu, nikitoa kidole inakuwa minor. Nikiweka kidole chini inakuwa E major. Huo tofauti ujue, yani kidole kikiwa juu ni minor, kikiwa chini inakuwa major. Sasa na hapa minor kidole kinakuwa hakiko chini. Alafu nikiweka chini inakuwa nani major. Yaani kama vile unavyoshika E major. Unaona? Kama hujui kuishika E major unajua ni kwamba kidole hiki hii hapa, ngoja nikulete karibu ione. Watu wengine wanaishika hivi kama ndo naanza. Lakini kwa sababu tunajifunza bar chord ndo unabadilisha. Unaona bwana? Kwa hiyo hapa inakuwepo rahisi kihivyo. Na kitu sasa cha mwisho ambacho unakuwa unakifanya kufanya mazoezi. Yaani usifikirie kama unapiga kodi gani, shika kama E major kama hivi, afu pandisha tu. Unafuatisha hatua moja moja. Sema sio lazima uende fast, taratibu. Unapofanya mazoezi, sometimes inakuwa inauma ukianza, lakini kwa maana ya vidole vizoee. Major unaenda minor. Unakuja chini kwenye A minor. Unakuja hapo unashika kwenye nyuzi ya tano, anza kwenye nyuzi ya tano. Hizi ni minor tu. Alafu unakuja tena kwenye majors hizi. Alafu unaweza ukachanganya. Kitu ambacho kingine unachokifanya, unaweza ukatafuta nyimbo labda kwa mfano inaenda, tuseme kwa mfano nyimbo inaenda G, inaenda C, inaenda A minor, inaenda D. Narudia tena hapa natumia open chords. Alafu nataka kupiga ile progression ile ile katika, lakini sasa hivi natumia bar chord. Kwa ile G nishakwambia una bar. Katika C unapandisha tu C ilipo. Unatafuta A minor. Unaenda kwenye D. Hapo nakuwa unatumia nyuzi ya sita tu. A minor, D. Ukinatumia nyuzi ya tano ya hapa vile unaweza kufanya G, kumbuka G iko hapo. Tunaenda kwenye C. Progression ile ile, tunaenda kwenye nini? Tunaenda kwenye A minor. O. Afu tunamaliza wapi? Katika D. Narudia tena G, G, C, A minor, namaliza katika D. Hapo na kunatumia katika nyuzi ya tano. Na kubidi ujue ipi ni minor, minor inashikwa hivi, major inashikwa hivi. Na unaweza ukachanganya vile vile, ukaanza katika G, G ukaanza hapo. Ukaenda katika C ya juu. Alafu ukaenda katika D hapa ya chini. Tunaenda katika D, tunaenda katika G, C, A minor samahani. Tunaenda D. Tunaenda katika C. Tunaenda katika A minor. Alafu tunaenda katika D. Kwa unaweza ukazichanganya unavyotaka, ili mradi ujue zinapatikana wapi, ziko wapi katika bar chord baada ya kupiga.
Hapo kitakachokuwa kimebaki ni mazoezi yako tu yani. Yaani ukishapata concept hapo, wazo hapo, kitakachofuata tu ni mazoezi ambayo inabidi uyapige kila muda ili vidole vizoee na viwe vyepesi katika kuhama katika bar chord.